Tumepata message yako ya toboa siri.
Ndio.
Sasa mzito, toboa hii siri yako.
Okay. Ilikuwa hivi. By the way, saizi niko mbali kidogo, but sio kitu kizuri sana ya kuongea wani.
Uko wapi paliwezi ongea mzee?
Ilikuwa hivi na kwa vile nataka nisaidike. Mimi niko na mama watatu.
Wamama aje?
Ya mama yangu, yani ya mzee wa mzee wa mzee.
O, baba yako ako na bibi watatu.
Ndio ya.
Ehe, sasa siri ni nini hapo kwa hao mabibi watatu wa baba yako?
Sasa mmoja wao ni mdogo, sasa kuna mahali mzee alikuwa amempeleka. Sasa ikafikia mahali mzee ni kama akawa ameshindwa,
Kushindwa nini?
nikaanza kumsaidia kidogo.
Mzee akashindwa kazi.
Sasa kufikia leo kuna kitu inanishangaza.
Mzee alishindwa kupigana kuni.
Mzee alilemewa, ya alishindwa kabisa. Sasa ikafikia mahali hii nikapita pita akakubali.
Ehe, wewe ukaanza sasa kupiga mama yako mdogo kuni.
Ya nikamsaidia, nikapiga kwa muda, lakini sasa kufikia sasa ujauzito sasa imenichanganya sasa, nimeshindwa tafanya namna gani, siwezi jua ni ya wapi.
Umepiga mama yako kuni mpaka umempiga ball.
Sasa nashindwa tafanya namna gani, hiyo ndio kitu inanisumbua akili.
Ah, inakusumbua akili. Huyu ni mama yako mdogo lakini, si ndio?
Sasa hivi unajua niko mbali kidogo, ilibidi niambie nitorokee mbali kidogo kama Nairobi.
Huyu mama yako mdogo ako na miaka ngapi?
Nani yo?
Huyu mama yako mdogo.
Ah, huyu ako 38.
Na wewe?
27.
27.
Ako 38 wewe 27.
Ya, unajua shida ilitokea ilikuwa hivi. Mzee kila kitu kwa boma anafanya, lakini anapeleka peleka hatuoni mahali huwa zinaenda. Tulikuwa na ile tractor ya kulima hii tingatinga hii. Mzee akauza, aliuza karibu 400,000. Sasa pesa tukajaribu kufuatilia na madhe, hatujui iende namna gani. Kumbe mzee ameweka kwa huyo mama. Sasa ikafikia mahali katumia namna ya kurudisha hizo pesa. So nikajaribu kumuingiza box.
Sasa venye umepiga mama yako kuni, pesa imerudi.
Yeah. Ah, nimepata kidogo juu alinipea hiyo pin yake.
Oh, kwa hivyo unaingia pin yake ya ATM ama pin?
Sasa nikaangalia nikaona ako na 188,000.
Ah.
Ukaanza ku withdraw kidogo kidogo.
Hapana, sasa nikamwambia wacha tu transfer kwa akaunti yangu. Akakubali. So venye amekubali sasa hivi sasa tumepanga. Hata sasa hivi tunaongea hivi nafikiri ako napelekwa Pumwani juu tayari ako ni kama masiku imefika leo.
Kwani mnaishi naye hapa Nairobi?
Nilikuja naye hapa Nairobi sasa nafikiri ako Pumwani hapo hospitali.
Oh, baba yako bibi
Ulinyang'anya bibia, ulinyang'anya
Ya mzee ya.
ukatoka naye huko mashambani ukamleta hapa Nairobi.
Juu niliona hapa at least ndakaa na amani, hakuna venye ukoo inaweza fuatilia kwa kuangalia angalie sana, hapana.
Oh. Na mko na mtoto naye?
Eh?
Mko na mtoto naye? Mwingine?
Sasa ako mjamzito sasa na ndio hii hasa ya kwanza.
Oh, hii ni yako eh? Si ya mzee.
na mzee ako na watoto na huo mama.
Kuna ni mtu wamekaa na yeye mwaka moja na nusu hivi.
Mzee ana shoot nje, ana shoot blanks.
Yeah.
Okay.
Eh?
Sasa unataka kuniambia mzee, sasa huyu bibi yako amekupatia hii pesa 138,000.
Rudia unasema?
Nakuuliza huko ushago hata hawajui pali yuko.
Niliamua tu kutoka, juu hata kutoka huko pia si kutoka kwa uzuri.
Mlikosana na mzee?
Kwa sababu nilijua kutaharibika juu ataniuliza maswali mengi.
Na mama yako anajua.
Niko mzazi hajui, hakuna mtu anajua.
Hata baba yako hajui ni wewe umetoroka na bibi yake mdogo.
Lakini fununu lazima amepata, kwa sababu mara ya mwisho ndio tuliona tauni ya Malaba.
Sasa unataka hii siri itoboke kwa baba yako, mama yako mzazi.
Juu wacha tu ijulikane na kila mtu, juu unajua mama yangu mzazi mwenyewe ni mtu fani wa Radio Jambo sana sana sana. Alafu najua area nyumbani yote ni Radio Jambo, hakuna radio nyingine hapo karibu.
Lakini wewe unapenda huyu bibi.
Ah, nampenda by the way, ananiheshimu sana, ako na heshima. Unajua kila kitu ananifanyia kwa wakati, kama ni kupika, ni yani ako na heshima.
Hata
Si kama hawa.
kukuanikia na kuanikia sawa sawa.
Ah, vizuri tena, si ati ile unamlazimisha, hapana.
Anakuambia we na baba yako nani game iko juu?
Nani strong?
Ah, mimi nikajua sasa mzee baba mzee ni yule hali ya kusukuma sukuma.
Sawa sawa mzito, acha watu wa Radio Jambo wakusaidie.
Sawa, unajua besti yangu hapo anasikia sana, hasa hapa kuna place inaitwa Tororo hapa, iko mbali na Malaba hapa Uganda.
Aha.
Watu wengi wanasikia sana hiyo sasa, nafikiri itatoboka leo, najua nitapata tu, napigiwa simu leo, nafikiri nitaambiwa kila kitu, nijue kama nitasamehewa leo ama mbele.